Naam, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi ya vijana 2500 wanaotuhumiwa kwa uhalifu maarufu kama Kuluna wamekamatwa na kufikishwa mahakamani na wengine kufungwa gerezani katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Haya ni matokeo ya Operation Ndobo ambayo ina maana ya ndoano iliyozinduliwa na serikali ili kukomesha uhalifu uliotekelezwa na vijana hao katika mji mkuu wa Kinshasa na baadhi yao kuhukumiwa adhabu ya kifo. Mbele Chimsoshi anaarifu zaidi kutoka Kinshasa.
Ili kuzuia visa kama vya Keni, wizara ya mambo ya ndani ilizindua operesheni Ndohani mwanzoni Disemba mwaka jana, lengo likiwa ni kufanya doria ya kushika vijana hao. Wengi wa vijana hao wamekamatwa na kuzuiliwa katika magereza mbalimbali za nchi. Jeff Lushima ni mshauri wa waziri wa mambo ya ndani anayehusika na operesheni ya kuwasaka vijana hao waliodaiwa kufanya ujambazi mjini Kinshasa.
Nimepiga aksanti kwanza kwa kuzungumza na BBC njia. Operation inaitiwa Ndobo inashikwa na serikali hapa Kongo. Son Excellence Shabani ndio anasimamia ile kazi, tunamshindikiza mkazi kufuatilia ile mambo yanaangalia wale watoto wameitwa Kuluna wameshikwa kabisa. Kwa hii masiku tulishafika 2500 kushindia ita mingi mingi biko naenda kusamba mbele ya makorti ya Kongo. Wengine wamesha kufungwa, wamesha kutumiwa gerezani. Zile gerezani ziko na security za nguvu sana, tetezwa sana, inasumbua sana Wakongomani na wamekosa salama wakati wa usiku kutembea ama masaa fulani fulani. Ndio maana tuko na piganisha ile kazi mwa hiyo wakati mingi waishaenda gerezani, waishakuwa 300 waishaenda gerezani. Fasi mwa mkusamba ule alikata mtu mkono, waisha kumubamba. Tutawasaidia isikuwe tu haiko gerezani ndio itawaponesha, pana. Tutatia wengine makazi ya service national na service national kwetu. Kutakuwa vile vile wenyewe watafanya mashamba, wengine wanaweza kurudia kutumika kazi fulani fulani, jua kuwe watu kesho yake.
Si mara ya kwanza kwa operesheni ya kuwasaka vijana kufanyika hapa Kinshasa. Hatua za hapo awali hazikufanyikiwa kwa sababu vijana wengi walikuwa wanakamatwa na kisha kuachiliwa huru au kufungwa siku chache gerezani kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi kutoka kwa waathirika. Serikali inasema msako huu utaendelea hadi maeneo mengine ya Kongo, lakini mamlaka zilitoa onyo kali kwa vijana. Constant Mutamba, waziri wa sheria, ametishia kifo vijana hao, lakini hadi sasa kwa mujibu wa serikali bado hakuna yoyote ameshauawa.
Allez, bosala prière mbangu, monsieur. Mbangu bobanda deja kosambela.
Mtubu, fanyeni sala za mwisho, ombeni msamaha kwa wale ambao mliobaka, mliumiza na kuchukiwa na watu na vitu vyao, kwani huko mmekwenda hamtoweza kurudi tena.
Hukumu ya kifo dhidi vijana hao yamefanya kwa wakati huu visa vya ushambuliaji kupungua. Ni matumaini ya wengi kwa operesheni Ndobo itakuwa na matokeo bora ambayo ni kuimarika kwa usalama mjini Kinshasa.
Ni taarifa yake Mbele Chimsoshi.